Nadhani tume muhimu. Ni tume muhimu na umuhimu wake kwenye masuala haya ni unatokana na nini kilichotokea mpaka kuundwa kwa tume yenyewe. Kuna tatizo, kuna jambo limetokea. Hakuna mtu anaweza akakataa kwamba kuna tatizo, na kama tatizo limetokea, maanake sasa lazima lifanyiwe kazi, kujulikana limetokea wapi, limesababishwa na nani, washirika ni kina nani, kwa nini limetokea, kwa nini wakati ule na kadhalika. Sasa yote haya yanapojadiliwa ndio yanayotengeneza umuhimu wa tukio lile, kwa sababu sidhani kama kuna mtu angependa tukio kama lile lijirudie tena. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajaguswa kwa namna moja ama nyingine na tukio lile kwa aliyekuweko Tanzania tarehe 29 Oktoba. Kwa sababu mimi huwa nachukulia mfano tu, maanake wakati mwingine watu wanafikiri kwamba labda watu wenye shida au wenye vipato vidogo tu, lakini kuna watu siku ile kwamba walikuwa wana fedha lakini walishindwa kutoka kwenda kununua dawa. Kuna watu walikuwa wana fedha lakini walishindwa kutoka kuwapeleka ndugu zao hospitalini. Kuna watu walikuwa wana fedha lakini walishindwa kutoka kujaza magari yao kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utaona kabisa kabisa kwamba na hata wale wengine ambao kwa kweli wao ni kwamba atoke atengeneze riski yake, arudi apate riski yake, ndio familia ishi. Kwa hiyo kuna tatizo lile lilitugusa kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo linapaswa kushughulikiwa, na katika kulishughulikia hilo tatizo ndio unapokuja umuhimu kwa tume hii kwa Watanzania, kwa sababu lazima tujue kilichotokea, kilichosababisha, kwa nini ilifikia hatua ile, kwa nini siku ile, na tunafanya nini kama taifa kuhakikisha kwamba tukio kama lile halijirudi tena katika nchi hii. Kwa hiyo ni tukio ambalo, ni tume ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwetu.
Moja ya kitu ambacho hasa wakosoaji wanakitaja ni muundo wa tume yenyewe ambayo chini ya Jaji Othman Chande.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama mtu kutoka chama cha upinzani una imani nayo? Kwa sababu watu wengi wanaitizama na kusema kwamba kwa sababu ina nguvu ya rais pale inaweza isifanye kazi kwa weledi.
Ni kweli ni hofu. Kila mtu anaweza akawa na hofu na kila mtu anaweza akaeleza anachojisikia kuzungumza. Lakini mimi kwa mfano, kwa mtazamo wangu, hivi nitamuogopa Salim Kikeke au nitaogopa kauli ya Salim Kikeke atakayotoa mbele ya microphone? Sasa sina sababu ya kumuogopa Salim Kikeke. Salim Kikeke anaweza akawa Simba lakini akatangaza mpira wa Yanga. Sasa atakapotangaza ule mpira sisi tunauona. Amechukua mchezaji wa Simba atasema mpira anao mchezaji wa Yanga. Goli litaingia kwa Yanga atasema limefungwa na Simba. Sasa mimi sidhani kama tuna sababu ya hofu. Ingawa kila mmoja ana haki ya kuwa na hofu, lakini mwisho wa siku mimi ninaiamini tume. Combination ya wajumbe walioteuliwa mimi ninaikubali. Ninaikubali kabisa kabisa, na nimekuwa nikisema mara kadhaa pale ambako watu wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi leo Jaji Othman Chande credibility yake unaivunjaje? Kwa kusema tu Jaji Chande akateuliwa na rais. Kwani huyu Jaji Chande aliyekuwa anafanya kazi ambayo akatengeneza credibility alikuwa sio mteule wa rais? Alikuwa mteule wa rais, lakini alitengeneza credibility kubwa katika nchi hii. Kuna IGP mstaafu Saidi Mwema. Huyu mtu amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi. Tunaona alivyo reform jeshi la polisi. Tunautambua humbleness ya Saidi Mwema, uadilifu wa Saidi Mwema. Kwani hakuwa mteule wa rais? Na wakati ule alikuwa kwenye kibarua na akasimama akaacha historia. Leo ni tume tu ambayo anapita kisha staafu huyu. Huyu ana maisha yake mengine. Balozi Sefue Mchome, unakujaje tu kuvunja credibility yake tu kwamba eti ni mtu wa hovyo? Sasa mtu wa hovyo kivipi? Kwa sababu tu ni mteule wa rais. Huyu ameshakuwa mteule wa rais kwenye several positions, lakini ameacha legacy yake Balozi Sefue kwenye nchi hii. Nani asimjua Balozi Sefue?
Kwa nini unadhani watu wanataka kuvunja hiyo kuaminika kwao, hiyo credibility unayosema?
Kwa hiyo nadhani labda ni kuto kujiamini tu. Ni kuto kujiamini. Au wakati mwingine ni mazoea tu ya ile nabii havumi nyumbani. Kwa sababu mimi natoa mfano mmoja Salim Kikeke kwamba okay, hebu tuchukulie kwamba jambo hili lingekuwa limetokea kwenye nchi nyingine. Halafu hizo nchi zingekuwa kama sisi tuna demand, zina demand kwamba tutaki wa ndani, tunataka waletwe kutoka nje. Hivi nani asingefikiria kuhusu Jaji Chande? Yaani tuchukulie AU, SADC isingeweza kufikiria mtu aina ya Jaji Chande. Isingeweza kufikiria mtu wa IGP Saidi Mwema. Huyu ameshafanya kazi mpaka Interpol. Maana kama unasema tunataka tuwe na mtu mwenye sifa za kipolisi polisi. Yaani sasa unamwacha. Sasa kama wangeweza kuqualify huko, wanashindwaje kuqualify nyumbani kama ni watu ambao wangeweza kutumika na nchi nyingine? Kwa hiyo inawezekana ni hofu labda kwa sababu wanazozijua wao, lakini katika hali ya kawaida pengine ni ile tu kwamba nabii havumi nyumbani. Lakini mimi naamini hata hao tunaowalilia au ambao tungewalilia kutoka nje, nani angekuja ambaye angekuwa labda ana sifa za mbinguni kabisa? Wote wangekuwa na sifa za kibinadamu ambazo kwa muktadha wa sekta ya kisheria Jaji Chande ana qualify ndani na nje ya nchi. Katika nyanja za kidiplomasia Balozi Sefue Mchome ana qualify. Sasa yani tunataka watu aina gani? Kwa hiyo mimi ni hiyo tuna na kwamba wametolewa na rais. Leo kuna watu wanahukumiwa, kuna kesi tunazipongeza katika nchi hii kwamba hapa mahakama imefanya kazi. Kwani wale majaji wameteuliwa na nani? Leo kuna vitu vinatokea kwenye jeshi la polisi, watu wanasema hapa bwana polisi wamefanya kazi. Kwani IGP anateuliwa na nani? Kwa hiyo issue sio kwamba umeteuliwa na nani, issue ni kwamba yale mamlaka yaliyokupa wewe uteuzi wako. Leo tuna ripoti ya CAG, leo si watu wanaishangilia, imeibua hii, imeibua. Kwani CAG ameteuliwa na nani? Sasa kwa kwamba uteuzi, mimi nafikiri ni kujiamini kwamba nafasi niliyopewa nimeteuliwa sio kwa sababu ya upendeleo, kwa sifa zangu, na nimeteuliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, na nimepewa mamlaka. Mimi ninaamini Jaji Chande na wajumbe wake wote watatumia vizuri yale mamlaka, na ripoti ile ndio itakayokuja kuhitimisha mjadala huu kwamba walikuwa qualified or not qualified.
Haya maneno yanayozungumzwa hasa haya ya kusema kwamba labda tume itaegemea upande mmoja kwa sababu hatujaona ripoti, yanaleta shinikizo lolote kwa hii tume?
Ndio.
Pressure ya
Yes, kama binadamu they might be feeling that way. Yani huwezi ukasema kwamba wanaishi mbinguni, nao ni binadamu, pengine wanasoma kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Lakini wao wanachopaswa kusimama, wasimamie haki, wasimamie tu ukweli kwamba bana, jambo hili lilikuwa na hivi ni hivi, ni kwa sababu inawezekana na mimi wakati mwingine ni bahati mbaya nasema it's very unfortunate kwamba leo unakuta kabisa watu wanaoanza kupredict ripoti ya tume na kuanza maanake wana predict wao kwamba tume itakuwa hii, matokeo yatakuwa haya, halafu yale matokeo waliojitengenezea wao wanaya challenge wao, lakini ndio almost the same same people ambao hawakutaka kuitambua hii tume from day one. Sasa uko unakaa wakati mwingine mimi huwa najiuliza labda tatizo ni mimi au tatizo ni vipi? Kwa ningedhani kwamba hamjaitambua, iacheni ifanye kazi yake. Lakini sasa unataka kupredict matokeo, alafu yale matokeo ni ya kwako, sio ya tume bado, unaanza kuya challenge. Kwa hiyo unaona tu kwamba labda kuna jambo watu wanalazimisha lifichwe, au kuna jambo watu hawalitaki, au ni kutaka kuendeleza kutengeneza justification ya agenda ambayo tayari imeshatengenezwa kwamba labda tume hii haina uwezo kuhusu jambo hili.
Na najua watu wanaisubiri kwa hamu sana hiyo report. Tanzania tumepita katika mahali ambapo hatujawahi kupita. Si kazi nyepesi kwa tume kwenda kupitia kila kitu na kusikia hivi, sio?
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Sio kazi nyepesi, lakini mimi wangeniuliza ningewaambia fanyeni hiyo kazi hata kama ina ugumu kiwango gani. Nendeni mkafanye. Pa kuchimba chimbeni, pa kusoma someni, pa kuhoji hojini, wasiogope. Yaani wasiogope. Hata kama watataka waifanye kazi hiyo kwa mwaka mzima, lakini wakitoka watoke na kitu, tuseme kweli, waseme unajua kwa sababu ilikuwa ngumu tu, wafanye kwa sababu taifa tumewaamini, tumewapa kazi nzito sana ambayo hatujawahi kuifanya katika nchi yetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na ndo hapo inapokuja dhana nyingine ambayo mimi nimekuwa nikiamini kabisa, na pengine watu wengi na hilo swali labda wanajiuliza. Mimi ninaamini katika internal mechanism. Lazima uzipe nafasi internal mechanism. Hata katiba za vyama vyetu vyote vyote, hakuna chama kinachoruhusu mwanachama wake linapotokea tatizo la ndani ya chama akimbilie nje. Hakuna. Kwa nini tumefanya vile? Internal mechanism, hizi internal remedies zinaponya kwa ufasaha zaidi, si ndio, kuliko pengine za nje. Sisi tunajuana, we tumekoseana ndani ya chama chetu Chauma tumekoseana. Sasa unataka ukakimbilie kwa mtu wa nje ya Chauma ambaye haijui falsafa ya Chauma, pengine haijui itikadi ya Chauma, pengine hatujuani, hakujui vizuri wewe, sisi ndio tunakujua vizuri. Kwa nini tusiponyane alafu tukishikana mikono tunasema tumeshikana kwa upendo na tukaendelea na upendo wetu, kuliko tukaja tukasema tulisuluhishwa na fulani. Kwa hiyo na mimi ninaamini kabisa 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 kwamba kuna kitu kitafanyika, ni kigumu lakini kitafanyika kwa sababu watu waliopewa kazi hiyo mimi naamini wana uweledi huo na wana uwezo huo. Labda wao wenyewe waamue kujiondolea huo uhuru, lakini kwa weledi wanao, kwa uwezo wanao, sina shaka nao kabisa.
Kutoa ripoti bila uoga wowote, bila kuegemea mahali popote.
Kwa nini watoe kwa woga? Tumewapa. Kama ndio maana nasema kama waliweza kufanya kazi zao hizo vizuri na wakiwa kwenye nyadhifa mbalimbali, kwa nini sasa hivi waone uoga? Watoe. Watoe. Na hizo pressure zisiwatishe, watoe. Yaani hebu watueleze wa Tanzania kwamba bwana hiki ndicho kilichotokea. Na ndio maana pale swali lako uliouliza kwamba hawa ni binadamu, obvious watakuwa na feel hiyo pressure. Waachane na hizo pressure. Kwa nini wapigwe pressure sasa hivi? Na kwa nini watu wengine waibuke sasa hivi kuanza kuwapiga pressure? Waseme nini kilichotokea.
Kwa pengine watu ambao wanategemea ripoti wanataka iseme kitu fulani na kisiposemwa sasa upande wowote kitaleta mtihani kiasi gani kwa hiyo tume?
Ndio. Sasa mtihani utakuja iwapo watasema bila evidence. Hapo obviously kutakuwa kuna mtihani. Lakini sema bana, Kikeke uliiba, kamera hii hapa, huyu sio wewe huyu. AI, basi tunakuruhusu, hebu njoo tu, nenda kalete wataalamu watuambie kwamba hii ni AI. Ukileta proof kwa bana, hili tukio limetokea, limesababishwa hivi, aliyesababisha ni huyu, hivi na vile, madhara yake ni haya. Sasa huyu atakipiga kelele, atapiga kelele kwa sababu atataka kunini? Kujitetea. Lakini hatopiga kelele kwa sababu evidence hazijawekwa mezani. Atapiga kelele kwa sababu anataka kujitetea, na hiyo hutoweza kukwepa. Kila mtu atataka kuruka kimanga mahakamani pale, mtu ameiba na anakataa kabisa, mimi sijaiba. Lakini mwisho wa siku kinachofanya watu waelewe ukweli ni evidence itakayowasilishwa pale na hukumu itakayotolewa. Kila mtu atasema bana, kwa kweli alikaa na hajaiba, lakini kwa evidence zile ni kwamba huyu ameiba.
Na hilo wewe matarajio yako kama kuna watu watakuwa wamehusika kwa njia moja au nyingine, hatua stahiki zichukuliwe kutoka
Na hatua stahiki zichukuliwe. Hatua stahiki zichukuliwe ili tuliponye taifa hili. Sasa njia zinaweza zikawa nyingi. Mnaweza, unajua sio kila kitu pengine kuadhibiana. Hata tukikujua tu bwana Kikeke wewe ndio unaitusumbua mtaani, kwani ukatoka ukasema ah, jamani kweli ilikuwa nawasumbua, naomba radhi, yaishe tuishi pamoja. Sitaendelea kuishi tu. Wala sio kila kitu sema sasa tuseme ile Waislamu tunasema kisasu haki, kama ulituumiza na wewe tukuumize. Basi tunaweza tukawa wenye subra tu ili Mungu atulipe malipo mengi ya subra kuliko malipo ya kulipa kisasi.
Najua kuna wakosoaji wanaotaka kwamba watu wa nje ndio waje kuangalia matatizo hapa kwetu, lakini tumeona kwamba matatizo ya Kiafrika yanaweza kumalizwa na Waafrika.
Ndio.
Tumeona Afrika Kusini na hata Rwanda kuna baadhi ya katika kesi za Gacaca.
Ndio.
Kwa nini unadhani wanahisi pengine watu wa nje ndio watakuwa na haki zaidi kuliko tume yetu?
Mimi I'm sorry to say ni mentality tu ya kutawaliwa, ya kutokujiamini tu. Ni mentality ya kutokujiamini. Mentality ya kutokujiamini. Aje nani sasa? Yaani aje nani? Alafu ili iweje? Aje nani? Wewe una shida nyumbani kwako na ugomvi na mke wako, unataka jirani aje. How, for what sake? Ni mentality tu ya kutokujiamini ambayo mimi sipuuzi ushirikiano na kutumia uzoefu na taaluma za watu wengine wa nje, sipuuzi, lakini kusema sasa sitaki mpaka aje wa nje, so what? Yaani ili aje afanye nini Salum? Yaani tunakosa nini yani sisi wenyewe? Halafu akija ili iweje? Kwamba nishindwe kukuamini Salum Kikeke, lakini ni muamini Ojwang wa Ojwang. And then halafu Ojwang atachukua ndege ataondoka. Mimi nabaki nani? Nabaki na Salum Kikeke. Tunadhani tunaweza tutakuwa tumeyamaliza kweli tofauti zetu. Tutakuwa kweli tumefika mahala kweli ambako tutaendelea kuishi. Na mifano iko wazi. Umetaja mfano wa South Africa, umetaja mfano wa Rwanda. Why are you going too far? Nenda Zanzibar. Zanzibar kuna mwafaka namba 1, mwafaka namba 2, mwafaka namba 3, sijui mwafaka namba 4. Kuna mwafaka hapo uliokuja ukasimamiwa na Umoja wa Mataifa ulifeli. Kuna mwafaka ulikuja ukasimamiwa na AU ulifeli. Kuna mwafaka ulikuja kusimamiwa hata na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambao ndio serikali kuu kwa inayotawala mpaka Zanzibar, na ulifeli. Mwafaka ulioandika katiba mpya Zanzibar ukaleta angalau utulivu wa kisiasa ni mwafaka uliotokana na wawili wa ndani kuzungumza, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amlaze mahala pema, na rais mstaafu Karume. Hasa kwa nini twende mbali? Kama wenyewe waliweza kukaa Zanzibar, ikaundwa tu timu ya huku na timu ya huku ikazungumza mpaka tukapata katiba mpya. Kilio kilikuwa ni kimoja, kilio kikubwa cha Zanzibar kilikuwa katiba mpya. Katiba mpya ikaandikwa Zanzibar mwaka 2010. Iliandikwa. Hali ya kisiasa ikapoa, utulivu wa kisiasa ukarejea, utengamano wa kijamii ukarudi. Watu walikuwa hawasali pamoja wakarudi kusali pamoja. Watu walikuwa wanabaguana kwenye maduka wakaacha. Hatukuja kusuluhishwa na UN.
Zanzibar haijasuluhishwa na AU, haijasuluhishwa na Commonwealth, haijasuluhishwa yote. Walisuluhishana wenyewe kwa ndani. Sasa kama mifano hiyo tunayo, huyu anayesema nje for what sake? Kitu gani ambacho Tanzania leo tulishawahi kushindwa tukaja tukasuluhishwa na nje? Ni kipi? Hakuna. Tangu chimbuko la uhuru, Mzee Nyerere na wenzake walipambana ni ndani, tukaenda tukadai uhuru. Hatukusaidiwa na watu kutoka huko wakasema wanatubeba wanatupeleka. Tumefika mahala tumeanzisha vyama vyetu ni wenyewe, tunaendesha siasa zetu ni wenyewe. Hatusemi kwamba hazina changamoto, lakini kila zinapojitokeza lazima tutengeneze mekanizmu yetu ya ndani kuhimili changamoto zetu na kutafuta majawabu. Unamkimbilia nani leo nje, Salum Kikeke? Kila mmoja ana changamoto. Nchi gani leo haina shida? Kwamba imetulia inasubiri mwingine apate shida alafu yeye sasa ndo kinara wa kwenda kutatua. Ni nani? Hata Tanzania lilipotokea tarehe 29 kuna watu wengine wakasema Tanzania si ndio mlikuwa mnaringa kisiwa cha amani, kisiwa cha amani. Aya, na nyinyi tayari jambo hilo tayari dosari imeshaingia. Sasa unakwenda kwa nani? Na sisi wenyewe ndio tulikuwa tunasema Tanzania ni kisiwa cha amani. Leo ukienda Europe wana changamoto zao, watu wako busy, they are fighting for their welfare. Leo ukienda America ndio hivyo tena. Leo ukienda Asia, everybody is busy. Yani huyo wewe unafikiri ana muda wa kuja kuzungumza na wewe ni nani? Let us build our internal mechanism to sort out our own things, ili tukimaliza tujue kwamba tumemaliza ili tuweze kuendelea kuishi. Otherwise atakuja mtu atatusulisha, tutacheka, tutamchekea, ataondoka. Kisha kuondoka, achana na mimi wewe. Mimi achana na mimi. Lakini la pili, utaleta huyo, wewe unamkataa leo. Na mimi ukishakufanikiwa kumleta unamtaka, na mimi narudi kule kule siku ya 1, na mimi namkataa. Kwa hiyo itakuwa ni kama Tom and Jerry sasa, tunafukuzana, tunafukuzana, wewe utakataa, unakubali, unakataa, unakubali, unakataa. Lakini sisi humu ndani tukubaliane tu, ni humu ndani tunajuana, tunafahamiana, tunalinda interest zetu sisi wenyewe. Hayupo mtu huko duniani aliyekaa anasubiri kulea mwenzake, kila mmoja anapambania taifa lake. Na sisi ni kweli tunakubali tatizo limetokea, hebu tujengeni our internal mechanism kutatua tatizo letu hili na kutengeneza foundation ya kwamba lisijitokee tena. Mimi I think kwangu mimi hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu nina mifano, sio kwamba ninazungumza from nowhere, nina mifano. Sasa kama mtu anakuja leo ananiambia muafaka uliosimamiwa na UN Zanzibar ulisaidia, aje ni challenge aseme uongo, lakini muafaka uliosaidia ni wa dhamira ya almarehemu Maalim Seif na dhamira ya Rais Karume. Wakati huo walikutana na watoto wa nyumbani. Bana wewe kwani shekhe tatizo nini? Ah, shekhe tatizo sio tatizo, tatizo unanikanyaga. Ah bana basi mimi sikukanyaga. Sasa unataka mtu mwingine akwambia huyu anasema unamkanyaga, kwani namkanyaga vipi? Na wakati mwingine tena hapo katikati awe na mtu mwingine wa kutafsiri sasa. Ah, sasa ya nini? Sasa tutazungumza shekhe vipi bana, tukifika pale Kibosho tunateremka pale au sio? Tukifika tunakwenda tunajuana, tunafahamiana attitude, tunafahamiana culture, tunafahamiana, tunaweza tukajua hivi Salum Kikeke lakini kwa nini anatusumbua? Hebu kuna mzee mmoja yuko Rau pale, tukimwendea anaweza kazungumza Salum Kikeke. Ha, tunafahamiana. Why depending on mentality zetu eti zidepend kwamba hatuwezi kusort out our own things mpaka waje wageni? I respect them. Sio kwamba si respect. Na pengine tutafika level pengine ya kuhitaji basi msaada, lakini hatujafika hiyo level bado. I believe it is under our capacity to sort out our own things. Na hasa kisiasa, tukianza kuamini masiasa, mwisho wa siku watuambia sasa nyinyi hamwezi hata kujitawala. Kwa sisi Ikulu tunakaa sisi, alafu mkielewana ndo tunawaachia nchi. Is that what we want?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.